Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wabaad, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia zile njema za kheri kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, upenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, bila shaka kama ukiwa ulikuwa unafuatilia kipindi chetu ambavyo vimepita, na tulikuwa tunazungumzia swala zima la haji na tunazungumzia mada zima ya madha baada alhaji, ni kitu gani ambacho Muislamu atatakiwa kufanya baada ya kurudi hija. Je, nini anatakiwa afanye? Na bila shaka kama ni Muislamu utakuwa umefuatilia vizuri, utakuwa unasikia mengi kutokana na swala zima la haji, kwamba Waislamu wanapenda haji, anasamehewa madhambi yake, anarudi kama amezaliwa upya. Je, ni maisha gani ambayo yeye anatakiwa kuishi na vipi anatakiwa kuamiliana na watu baada ya kurudi hija? Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ulikuwa umefuatilia vizuri kipindi chetu cha mwanzo ambacho tulikuletea, tulikuwa tunazungumzia swala zima la ufahamu wa haji, lakini pia tukazungumzia hukumu ya haji, na tulikuwa naye shekhe wetu Sufyan. Na Sheikh Sufian, karibu sana.
Naam.
Tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu ili Waislamu waweze kuelewa dhana nzima na swala zima la haji na nini wanatakiwa kufanya baada ya hija. Lakini nikukaribishe tena hapa ili uweze kuwasalimia Waislamu na tuendelee na kipindi chetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam.
Naam, Sheikh Sufian.
Naam.
Kipindi kilichopita tulizungumzia swala zima la mafuhumu ya haji na tukazungumzia mambo mengi ambayo yanaambatana na swala zima la hija, lakini bila shaka tulikomea katika swala la hukumu ya hija na tukazungumzia kwamba hija ni wajibu, na ukasema kwamba imependekezwa kwamba Muislamu hatakiwi kuchelewesha swala zima la haji kwa sababu hajui muda gani anaweza akafariki. Lakini katika mazingira yetu tulionayo sasa, siku moja nilikuwa nimekaa maeneo fulani, kwa hiyo nikamsikia mwanadada fulani akizungumza kwamba anataka kwenda kuhiji. Tulikuwa tupo sehemu katika masala ya passports, kutafuta masala ya passport hizi. Sasa kuna kijana mwenzie akamwambia kwamba unataka kwenda kuhiji ama unataka kwenda kutembea?
Naam.
Sasa nilimuuliza kwa nini ulimwambia unataka kwenda kuhiji ama unataka kwenda kutembea? Akanambia kwamba nimemuuliza kwa sababu kijana haendi kuhiji.
Naam.
Kijana anakwenda kule kutembea. Sasa hebu tulizungumze hili. Umesema kwamba Muislamu hatakiwi kuchelewesha haji.
Naam.
Hatakiwi kuchelewesha haji, anatakiwa kama ana uwezo wa mali na ana uwezo wa kiafya basi aharakishe kwenda kufanya haji. Tuko nao vijana wana uwezo wa kiafya, wana uwezo wa kimali, lakini hii concept ya kwamba kijana akienda haji anaenda kutembea imejaa kwenye vichwa vyao. Labda hili unalizungumziaje? Dini imezungumziaje katika suala hili? Je, kuna umri maalum ambao umepangwa kwamba kijana aweze kwenda haji ama liko vipi? Hebu tuwafahamishe Waislamu ili waweze kuelewa.
Naam, shukrani kwa swali zuri, na ili swali hata mimi nimekutana nalo katika maisha ya kila siku.
Naam.
Watu wanadhani kwamba haji ni ibada ambayo wanafanya wazee peke yao.
Naam.
Na subhanallah, watu hawa wao wanashuhudia kwamba vijana wanafariki, hawafikii umri wa uzee.
Naam.
Ibada ya haji ni wajibu kwa yule ambaye kashakuwa mukallaf, kashafikia umri wa kuandikiwa madhambi.
Nakubali.
Kwake itakuwa ni wajibu kuanzia kufikia umri ule mpaka ambapo Allah atakuwa amemkadiria katika kuishi katika hii dunia.
Naam.
Maadamu ana uwezo wa kwenda kuhiji, basi kwake haji ni wajibu. Hakuna Kipindi ambacho labda kusema hichi ni cha ujana, hichi kipindi hakuna ibada ya haji, kwa sababu ibada ya haji ni miongoni mwa ibada ambazo ukiachilia lengo lake la makusudi kwamba mtu aende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhila zilizopo ndani ya haji zinamhusu kijana pia, kwamba anachohitaji ambacho anakipata haji si kwa ajili ya wazee peke yake.
Naam. Naam. Naam.
Tupo katika maisha ya dunia, lengo letu tumridhishe Allah, tuingie peponi.
Naam.
Miongoni mwa fadhila za haji ni kuingia peponi.
Naam.
Sasa kijana anaposema anasubiri nifikie umri fulani ndio niende kwa hiji, hii haipo katika dini yetu ya Kiislamu. Pia kuna hadithi sahihi katika Hijjatul Wadaa, Mtume swalla sallam aliyohiji, na Mtume alihiji hija moja tu.
Naam.
Kuna mtu mmoja alikuwa na sabii na kijana wake ambaye hajafikia umri wa bulugh, ameenda naye hiji, akamwambia yeye Mtume swalla sallam ana hiji huyu?
Naam.
Mtume swalla sallam akamwambia ana hiji na ana malipo. Umeona? Kisha baada ya hapo Mtume swalla sallam akaja katika hadithi nyingine akasema yule ambaye amehiji kabla ya bulugh kisha akafikia umri wa bale wa kubulugh, yani wa kubale, inabidi akahiji tena.
Naam.
Na yule ambaye ni mtumwa, maana mtumwa miongoni mwa masharti ya mtumwa ni kwamba mtumwa kwake hija sio wajibu, sababu yeye hayuko huru. Sababu miongoni mwa masharti ya hija uwe huru.
Naam. Naam.
Mtume sallam akasema mtumwa atakaye hiji kisha baada ya hapo akaja akawa mu'tiq, akaachwa huru, itabidi airudie tena hija. Sasa ikiwa huyu kijana mdogo amehiji na hija yake ameambiwa hija yake ni sahihi, vipi kwa mtu mzima ambaye tayari ameshaanza kuandikiwa dhambi?
Hija. Naam. Naam.
Nadhani kwa mtazamaji ambaye anatutazama inabidi abadilishe hii mafhumu kwamba haji ni wajibu kwa kila mwenye kuweza, na wala haijawekwa kwamba wazee peke yao ndio ambao wanatakiwa kuwajibika haji.
Naam. Naam, tunakuja huko katika nukta yetu. Naam, inshallah tutafika. Lakini unajua Sheikh Sufian, mi nahisi na nadhani kwamba vijana wana ule uoga wa kwamba kwenda kuhiji halafu wakarudi baadaye, wakarudi kwenye pengine wakajiingiza kwenye masala ya maasi, kwa nahisi hija yao pengine inaweza ikaenda bure,
Naam. Naam. Naam.
sijui.
Naam, nimekuelewa kwamba kijana, kwa hiyo kijana anasema kwamba nikienda kuhiji saizi ni kama nitapoteza pesa, sababu hata nikirudi nitaingia tena katika maovu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anategemea kwamba anapenda nikienda kuhiji nikirudi nisiwe na muda mrefu tena wa kuishi, tayari nife hali ya kuwa sina madhambi mengi.
Naam.
Maanake ndo fikra iko hivyo, si ndio? Swali lako liko hivyo.
Naam.
Naam. Huyu mtu tunamwambia kwamba kwanza, kwa sababu kwanza hajui huo umri wake ambao yeye anaudhania kwamba nikishafikia umri fulani ndio nitaenda kuhiji, kwamba ataufikia.
Naam.
Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu hatojua kabisa ni lini anafariki, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba wama tadri nafsu madha taksibu ghada.
Naam. Ghadan. Naam.
Aiwa, kwamba nafsi haijui lini itakumbana nacho. Kwa hiyo kadri unavyochelewa, yani unadhania kwamba ukifika muda fulani ndio nitakwenda kuhiji, ndio kadri ambavyo kadari yako inakaribia. Pia Muislamu, miongoni mwa sifa za Muislamu mu'min ni kushindana katika kheri, ni kushindana katika mambo yote ambayo yanamuongezea thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yanamuepusha na madhambi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kukimbilia katika haji ni kama vile kukimbia katika maovu na kuelekea maghfira, kwa sababu miongoni mwa matunda ya haji ni kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Sheikh Sufian, hukumu ya hija ni wajibu kama ambavyo tumezungumza kwa Muislamu ambaye ana uwezo wa kwenda kuhiji, uwezo wa kiafya lakini pia na uwezo wa kimali.
Naam.
Je, kuna na makemeo gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza kutokana na yule ambaye ana uwezo wa kiafya lakini pia ana uwezo wa kimali kwenda hija lakini akaacha hija?
Naam, subhanallah, katika kusoma na katika kupitia baadhi ya nusus, kuna hadithi ambayo baadhi ya ahlul ilmi wameijuzisha.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye ana uwezo wa kuhiji kisha asihiji, Basi afe vile anavyotaka, akitaka awe Yahudi, akitaka awe Nasara.
Naam. Naam.
Maana yake imeshafikia hali hiyo kwamba mtu ana uwezo wa kuhiji kisha hajataka kwenda kuhiji, basi falyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasrani, afe akitaka Yahudi au akitaka Nasara.
Naam. Au Nasrania.
Ona manzila hii kwamba mtu ambaye anaacha haji, Mtume kafikia hatua hiyo hapo.
Nasara. Naam.
Naam. Kwa hiyo ni wajib kwa mwenye uwezo kwenda kuhiji ili kujiepusha na hii balaa ambalo Mtume swalla salama amelitahadharisha.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam, ndugu yangu Sheikh Sufian,
Naam.
tayari tumemwambia Muislamu na ameshafahamu ni adhabu gani ama makemeo gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa mtu ambaye atakuwa ataacha hii ibada ya hija.
Naam.
Lakini hebu sasa tumpe Muislamu ni zile fadhila ambazo zinapatikana kwenye hija ili aweze kujua, je, kuna fadhila gani ambazo zinapatikana kwa Muislamu anapokwenda hija? Kwa sababu kama tulivyosema, watu wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda nchini Saudi Arabia kufanya ibada hii ya hija. Bila shaka wanategemea malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi. Labda je, malipo hayo ni malipo gani na fadhila zipi ambazo Muislamu anaweza kuzipata kwa ajili ya ibada ya hija?
Naam, shukrani kwa swali zuri. Pia hata yule ambaye alikuwa ana uwezo alafu anasikilizia labda niende ama nisiende, anataraddad, Allah amfanyie wepesi mwakani aende, kwa sababu hija ina fadhila kubwa na zifuatazo.
Naam.
Mtume swalla sallam anasema katika hadithi sahihi ambayo amepokea Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema kwamba al-umra ila al-umra, kwamba umra ila al-umra, kwamba umra mpaka umra, kafaratun lima bainahuma, inafuta madhambi yaliyopo baina yake.
Naam.
Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, kwamba na haji al-mabrur, Hasan al-Basri anasema ni yule ambaye amefanya haji mabrur ni yule ambaye ameondoka katika haji, anaachana na dunia na anaikimbilia akhera.
Naam.
Kwa maana akitoka katika haji anaacha mambo yote ya anasa na mambo ambayo yanamuingiza katika maovu na anaikimbilia akhera.
Naam.
Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za haji, haina malipo isipokuwa pepo.
Naam.
Yule ambaye atafanya haji lillah hana malipo isipokuwa pepo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Mtume swalla sallam anasema pia katika hadithi sahihi, man hajja lillah, yani yule ambaye atahiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha katika hija yake hiyo asiingize mambo yale ambayo yatafanya hija yake ibatilike, basi atakuwa kama amerejea siku ambayo amezaliwa kwa mama yake.
Naam. Naam. Naam.
Yani atakuwa, yani raja kayaumin waladathu ummuhu, yani anarudi kama ile siku ambayo amezaliwa kwa mama. Maana yake huyu mtu ni hana madhambi yoyote.
Naam.
Subhanallah, hii ndio neema ya Uislamu. Kisha si hivyo, ndani yanayopatikana ndani ya haji kuanzia masiku 10 yale ya Dhulhijja, kuanzia siku ya Arafa, ni fadhila nyingi sana kiasi kwamba ukisema uzungumzie tu mauqif moja haiwezi ikatutosha, lakini inatosha kwamba kwa ambaye atasimama siku ya Arafa akasamehewa madhambi yaliyopita na yanayokuja.
Naam. Naam, asante sana ndugu yangu Sheikh Sufian na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umeelewa mengi hapa kutokana na swala la hija. Sheikh Sufian amekuwa akizungumzia masuala mengi ambayo yanahusiana na hija, na leo tulikuwa tukizungumzia swala zima la hukumu ya hija, na pia tumesikia fadhila ambazo zinapatikana kwa yule mtu ambaye atakwenda kuhiji. Bila shaka mtu ambaye anakwenda kuhiji baada ya kurudi kwenye hija atarudi kama mtu ambaye siku ya kwanza aliyozaliwa na mama yake, kwa maana hana dhambi yoyote. Lakini insha Allah tukutane katika kipindi kingine kijacho tuweze kuja kuangalia, je, tayari mtu amesharudi hija na amerudi kama alivyozaliwa, nini anatakiwa kufanya baada ya haji? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.